Kwenye kuziamuru nyakati ni lazima uunganishe matamko yako na imani. Ingia ndani, ichukue imani, ichukue hiyo nguvu, ichukue mamlaka, tamka, itakuwa. Hata kama watu wanakuona upo upo tu, wewe upo upo tu, upo kwa ajili ya kusudi. Wanakuona kwamba kama vile unawabana, kuna mahali ukiingia watu wanaona kama vile unawabana hivi. Mipaka ni kilele cha mafanikio. Haleluya. Anajua katika hiyo biashara kuna mahali unaenda, katika hicho kilimo unacholima kuna mahali unaenda, katika hiyo kazi unayofanya kuna mahali unaenda. Adui anapotazama ile mipaka anaona mafanikio ambayo Mungu amekuwekea. Sasa ili usifike kule, anaweka uharibifu, anasema huyu hatavuka. Kwa jina la Yesu lazima uvuke. Haleluya. Adui anakuchorea, anasema hatafika, namwekea mpaka hapa, mpaka wa moto hatavuka. Mungu amechora mipaka yake kwamba kwa jambo hili anaenda kujenga nyumba, kwa jambo hili anaenda kuendesha gari, kwa jambo hili anaenda kuwa mtu fulani, kwa jambo hili anaenda kumiliki. Adui anachokifanya anasema hatafika, hatafika, hatafika. Kwa jina la Yesu tunavuka mipaka waliotuwekea. Sema kwa jina la Yesu ninavuka mipaka walioniwekea. Kwa jina la Yesu ninavuka mipaka walioniwekea katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Mungu anaiona. Maana yake Mungu anauona mwanzo mwisho wako. Katika hiyo kazi anaona wapi unaelekea. Katika hiyo biashara anakuambia ufanye, anaona wapi unaelekea. Adui anasema hatavuka, hatavuka. Kwa jina la Yesu lazima uvuke. Nasema lazima tuvuke. Nasema lazima tuvuke mipaka waliotuchorea, lazima tuvuke. Anachofanya anatega uharibifu wake. Nimesema lazima usiamuru nyakati ili kuepuka uharibifu. Adui anachokifanya ni kuweka uharibifu hapa katikati. Anaona mafanikio, anaona ushindi, anaona uzima, anaona uponyaji, anaweka uharibifu. Mungu amekuwekea mipaka, anajua wapi unaenda, na mipaka ya Mungu ni mema. Mungu anaona katika mawazo anayotuwazia, katika hicho unachokifanya, Mungu anakuwazia mema, ufike kwenye tumaini la siku zenu za mwisho. Yaani anatangaza kesho yako. Mungu aliyeshika kesho yako, Mungu aliyeshika baadaye yako, anaitangaza leo ya kwamba yako mafanikio. Sasa adui anachokifanya anaweka mabaya, anaweka uharibifu. Kwa jina la Yesu ashindwe. Kwa jina la Yesu ashindwe. Kwa jina la Yesu ashindwe. Mtu wa Mungu lazima ukubali kuvuka mipaka. Mipaka inavukwa kwa mamlaka, mipaka inavukwa kwa matamko, mipaka inavukwa kwa kuamuriwa. Lazima uamuru nyakati zako ndiposa uvuke. Acha kuweka mamlaka kabatini, itumie mamlaka. Umepewa mamlaka kwa sababu mbele yako kuna uharibifu. Usiweke mamlaka uliopewa kabatini, itumie mamlaka kuziamuru nyakati, ukijua ya kwamba uko uharibifu muda wote unaenda kutokea. Ziamuru nyakati zako ili uweze kukabiliana na hila za shetani. Shetani anatumia udhaifu wako wa kiroho kuzuia kusudi la Mungu au kuzuia usifike mahali Mungu alipokusudia. Anaweka hila. Adui ana hila. Mwanadamu ana uwezo wa kukatisha kile unachokifanya. Unanielewa? Mipaka ya hicho unachokifanya Mungu ndo anayo. Hana nayo chifu wa wilaya, hana nayo mzee wa mji, hana nayo mzee wa ukoo wako, anayo Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Huyo ndiye anayeshika mipaka yako, ndiye anayejua kuamka kwako, kwenda kwako, kulala kwako, yeye ndio anapokujua. Lazima utumie mamlaka uliyopewa, kwa sababu shetani na wakala wako pia wanaweza kushika.
Adui ameshikilia nyakati, amekufunga kamba, unakula kuzunguka hiyo kamba. Naweza nikachukua vitu Dar es Salaam nikapeleka China nikauza. Haujuagi hata hiyo. Mungu afungue. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima usiamuru nyakati zako, kwa sababu adui anaweza kushikilia nyakati zako. Mungu akawaambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Mungu akawatazama watu wanazunguka miaka 40, wanazunguka, wanazunguka, watu wakawaita hawa ni Wayahudi, yani watu wa kuzunguka zunguka tu, watu wa kuzunguka zunguka tu. Bwana alipowatazama akawaambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Nami nataka mchana wa leo yatosha, ulivyozunguka, ulivyozunguka yatosha. Jesus. Lazima ufike. Nasema lazima ufike. Nasema lazima ufike. Haijalishi ukoje, lazima ufike. Nasema lazima ufike. Ibrahimu aliona kwamba hawezi kufika, lakini pamoja na umri wa Ibrahimu, Ibrahimu alifika, Sara alifika, Hana alifika, oh, Lazaro alitoka kaburini. Nasema kwa jina la Yesu, na wewe ufike.